Serikali imewatoa hofu wananchi kutokana na kuwepo kwa taarifa za homa ya Zika inayoenezwa na mbu aina ya Aedes ambaye huwa ana tabia ya kuuma majira ya asubuhi, mchana na jioni. Aidha, imeelezwa kuwa ugonjwa huo ulianza kutolewa taarifa mwezi Mei 2015 ambapo hadi sasa umeathiri zaidi katika bara la Amerika ya Kusini, huku nchi takribani 22 zikiwa na wagonjwa ambao wamethibitishwa kimaabara kuwa na ugonjwa wa homa ya Zika. Brian Moses ana taarifa zaidi.
Tumejiridhisha kuwa ugonjwa wa homa ya Zika kwa sasa haujaingia nchini Tanzania.
Ni waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu akitoa taarifa hiyo mjini Dodoma.
Taarifa zetu za ufuatiliaji wa magonjwa wizarani, hatuna mgonjwa yoyote wa homa ya Zika hapa nchini. Hivyo wananchi wasiwe na hofu, wananchi wasiwe na wasiwasi, ila waendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaambukizwa kutoka mtu mwingine, kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, ikiwemo na wasafiri kila siku wanaingia nchini kwetu pamoja. Kwa hiyo tuchukue tahadhari ya ugonjwa wa Zika, lakini pia tuchukue tahadhari ya magonjwa ya dengue na malaria kwa ujumla. Tahadhari hizo ni zipi? Kuangamiza mazalia ya mbu kwa kufukia madimbwi ya maji yaliyotuama na kunyunyiza viuatilifu vya kuua viluilui vya mbu kwenye madimbwi.
Vipi kuhusu ugonjwa wa homa ya Zika kutibika?
Kwa hiyo sharti kubwa ni mgonjwa apelekwe hospitali mapema na kupatiwa matibabu ya haraka. Kwa hiyo ugonjwa huu unatibika, lakini hakuna dawa maalumu ya ugonjwa huu wala chanjo.
Zainabu Chaula ni mganga mfawidhi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Hapa anaeleza uwepo wa maabara ya kupimia ugonjwa huo.
Maabara yetu sisi ya taifa ni NIMR, ambayo inachukua sampuli. Sampuli hizi ni damu, ambao kwa mgonjwa yoyote ambao tunamhisi anaweza akawa na dalili za Zika, basi sampuli kwa maana specimen ambayo yenyewe ni damu inachukuliwa kwa mgonjwa na inapelekwa kwenye maabara ya taifa kwa ajili ya kugundulika.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, homa ya Zika ni ugonjwa unaosababishwa na kirusi kijulikanacho kama Zika virus. Uligundulika kwa mara ya kwanza nchini Uganda mwaka 1947 kwenye wanyama aina ya sokwe ndani ya misitu ya Zika. Brian Moses, Star TV.